Mambo vipi? Mimi ni Justin Sheri, karibu sana. Hii ni Bongo Top 3 na kuletea leo Top 3 ya mastaa wa Bongo ambao ni mtu na mdogo wake kweli. Namba 1, Country Boy pamoja na Young Lunya. Hawa ni ndugu wa kufuatana, wanatokea familia moja ya Mandingo. Young Lunya akiwa ni mdogo na Country Boy akiwa ni mkubwa. Hapo zamani Country Boy alikuwa akimtoa Young Lunya kwenye baadhi ya nyimbo zake, na hawa hawafahamiki sana kama ni ndugu, lakini ni ndugu waliofatana. Young Lunya yupo katika kundi la OMG ambalo yuko na wenzio wawili, na kundi hilo liko chini ya Quick Rocka aka Switcher Baba. Namba 2, Belle 9 pamoja na Bright. Bright ni msanii mdogo kwenye Bongo Flava, lakini anakuwa kwa kasi na amekuwa akisifika kutokana na kazi zake pamoja na uandishi, lakini watu hawafahamu kwamba huyu ni mdogo wake wa Belle 9 ambaye ni star mkubwa wa Bongo Flava na wa muda mrefu, ambaye alianza akiwa na hit song kama vile Sumu ya Penzi ambayo nyimbo ilitikisa sana. Watu hawa wanatokea Morogoro, lakini hawajawahi kujionyesha sana kama ni mtu na mdogo wake, japo miaka ya nyuma walishawahi kufanya kazi kwa pamoja kama Nimemwona, lakini kwa sasa Belle 9 amefocus kwenye kazi zake, huku pia Bright akionyesha makali yake kunako uwanja wa Bongo Flava. Namba 3, Vanessa Mdee pamoja na Mimi Mars. Mimi Mars anatambulika sana kutokana na shughuli zake za utangazaji, ambapo kabla ya kuingia kwenye muziki alikuwa mtangazaji wa kituo cha televisheni cha TV1, ambapo baadaye alitoa nyimbo kama Dede pamoja na Sitamani ambazo zote zilimfanya kutambulika zaidi. Lakini huyu amekuwa hatambuliki zaidi kama ni mdogo wa Vanessa Mdee ambaye pia alikuwa akijihusisha na shughuli za utangazaji kabla ya kuingia kwenye muziki. Hawa ni watu wa familia moja, hata stori zao zimekuwa zikienda sawa. Wote walianza kwenye utangazaji na wote ni wanamuziki. Lakini pia kumekuwa na tetesi kwamba sauti ya Vanessa Mdee imekuwa ikisikika kwenye nyimbo za Mimi Mars, lakini yawezekana ni kwa sababu ndugu, hivyo sauti zao zinafanana. Asante kwa kutazama Bongo Top 3. Usisite kugonga like na kutoa komenti yako, lakini pia subscribe ili kuweza kupata nafasi ya kutazama video zinazofuata. Bye bye.